CRDB benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kwa leo hii LSF tumekuwa tunafanya uzinduzi wa ripoti yetu ambayo tunaita Midterm Evaluation Report. Ni ripoti ambayo inaiangalia program ya LSF ya upatikanaji wa haki, na ni program ambayo iko katika awamu ya pili ya hii program. Na hii awamu ya pili ya program ni program ya miaka 5 ambayo ilianza 2016 na itaendelea mpaka 2021. Mwaka 2019 mwezi wa 6 tukiwa tumefikia nusu ya hii program ambayo ni miaka miwili na nusu, tuliamua kufanya kitu ambacho tunaita midterm evaluation, au tuseme kuangalia, kufanya utafiti wa katikati ya hii programu yetu, kuangalia ni jinsi gani ambavyo programu yetu imeweza kufikia malengo, jinsi gani ambavyo programu yetu imeweza kutupatia yale matokeo ambayo tulikuwa tunahitaji, jinsi gani ambavyo tumeweza kuwa na mafanikio, jinsi gani ambavyo labda kuna changamoto na vitu vya kujifunza au vile tunaita best practices, yale mazuri ambayo tunaweza tukayachukua sasa tukaendeleza ili tuweze kuhakikisha tunawekea msisitizo huku mbeleni tunavyoendelea kumalizia hii awamu ya pili ya programu na hata katika hizo awamu nyingine ambazo zinakuja za programu yetu. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna mtaalamu wetu ambaye wamefanya huo utafiti, walikuwa wanaleta tuseme matokeo ya huu utafiti, lakini pia walikuwa wanaleta pia maoni ambayo yanatokana na matokeo ya huu utafiti. Tumekuwa na wadau wetu wengi, wadau mbalimbali kutoka wizara mbalimbali za serikali, Wizara ya Katiba na Sheria na wizara nyingine mbalimbali za serikali. Tumekuwa na wadau wa maendeleo haswa mdau wetu mkuu ambaye ni Danida, pamoja na Umoja wa Mataifa wa Ulaya EU, na pia shirika la msaada la Uingereza DFID, ambao wamekuwepo hapa pia wakiwa pamoja na sisi kama wadau wetu wakubwa ambao ni wafadhili wetu. Lakini pia tumekuwa na wadau wengine ambao ni mashirika ambayo yanapata ruzuku kutoka kwa LSF, lakini pia hata wale watoa huduma za kisheria nao pia wameshiriki nasi leo hii ili kuweza kusikiliza matokeo ya huu utafiti. Tumekuwa pia na wadau wengine wa kutoka nchi mbalimbali ambao tumekuwa tukifanya nao kazi, kwa sababu LSF ni shirika ambalo linafanya kazi ndani ya Tanzania, lakini pia hata Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla, lakini pia tunashirikiana kwa karibu na hata wenzetu walioko nje ya Afrika. Dikota ambao ni Watanzania walio Marekani pia walikuwa na sisi leo. Tumekuwa na wadau mbalimbali ambao ni wadau wetu wa maendeleo ambao tunafanya nao kazi kwa karibu, mashirika mbalimbali yasiyo ya kiserikali na hata mashirika mengine ambayo tumekuwa tukishirikiana nayo hapa Tanzania.
Lengo kubwa la kufanya tathmini hii iliweze kutupa nafasi ama fursa ya kuweza kuona kwamba tunaelekea wapi sasa katika kipindi cha nusu kijacho. Na katika mambo ambayo yamebainika ni swala zima la kwamba kumekuwa na uelewa mkubwa sana kwa watu miongoni mwa wanajamii wa mijini na vijijini kuhusiana na wapi na namna gani wanaweza wakapata haki zao. Lakini pia tulikuwa tunaangalia tathmini nzima ya mfumo ama approach yetu ambayo tulikuwa tunaifanyia, tumekuwa tukiitumia katika kutekeleza majukumu yetu. Katika approach hii bado imeonekana kwa kiwango kikubwa imefanikiwa, japo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo naamini kabisa kwa kutumia taarifa hii tunaweza tukazirekebisha na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani tutakwenda mbele zaidi. Lakini eneo lingine la tatu ambalo sio kwa umuhimu sana Ni swala zima la mahusiano yetu na wadau mbalimbali ambao tunaofanya nao kazi. Kama ambavyo mmeona kwenye tathmini, imeonyesha kabisa kwa kiwango kikubwa kwamba programu hii ya LSF haijasimama peke yake. Inafanya kazi kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara mbalimbali, lakini pia na wadau mbalimbali wa maendeleo ikiwemo na taasisi zisizo za kiserikali nchini Tanzania. Kwa hiyo hayo ni maeneo makuu matatu ambayo tathmini hii imeonyesha. Lakini kwenye tukizungumza pia kwenye swala zima la namna gani tunaweza kuwafikia watu vijijini na mijini, programu hii inatumia wasaidizi wa kisheria ambayo kama ambavyo tumekuwa tukizungumza katika taarifa zetu mbalimbali wanapatikana kwenye wilaya zote nchini Tanzania na takribani kata 1750 paraligo ama wasaidizi wa kisheria wanapatikana. Wasaidizi hao wamekuwa wakitumia mbinu mbalimbali katika kuifikia jamii, wamekuwa wakitumia mikutano ya kijamii, mikutano inayoendeshwa na viongozi wa serikali za mitaa, wamekuwa wakitumia vikundi mbalimbali vya wakulima, vikundi vya bodaboda na vikundi vingine katika maeneo wanayoishi, lakini pia wamekuwa wakitumia fursa za uwepo wa taasisi za kidini makanisani na misikitini, mashuleni katika kuhakikisha kwamba wanatoa elimu ya kisheria. Lakini swala zima la kutumia redio na ama vyombo vya habari limekuwa likipewa kipaumbele kikubwa sana, na hasa kwa kipindi hiki ambacho tuko kwenye hili janga la COVID, kwa sababu tunataka tuendelee kushughulika ama kutoa elimu kwa wanajamii. Tunatumia sana vyombo vya habari, redio, television pamoja na hizi social media. Kwa hiyo lakini kwa upande wa mjini tuna program maalum kabisa ambayo inajaribu kuangalia changamoto mbalimbali ambazo zinaletwa na ukuaji wa miji yetu mikuu katika kuhakikisha kwamba watu wote wanapata haki zao. Tuna program Dar es Salaam, tuna program Zanzibar upande wa Unguja, lakini hivi karibuni tutaanza program katika mkoa wa Mbeya, mkoa wa Dodoma, jiji la Dodoma, jiji la Arusha pamoja na Mwanza. Lengo hasa ni kuhakikisha kwamba hata wale ambao wametoka vijijini na kuja mjini na wao pia tunaweza kuwafikia, kwa sababu si kila mtu anayekaa mjini anaweza kupata fursa ya kupata huduma nzuri ambazo zinapatikana mjini. Bado watu wanakaa mjini lakini hawapati fursa hizo. Moja ya programu moja ambayo tunaiangalia sana hasa katika kipindi hiki cha janga la corona ni programu ambayo inaangalia haki za wanawake wafanyakazi kwenye sekta zilizo rasmi, viwandani na wale ambao wanafanya kazi kwenye mazingira ambayo yanawataka sasa waendelee kuwa na kwenye ajira zao. Kwa hiyo tunawasaidia kuweza kuelewa haki zao, tunawasaidia katika kuelewa masuala mbalimbali ya kisheria ambayo yanaweza kuwapa changamoto katika kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa na ajira zao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam, chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029, anapenda kuwataarifu kuwa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2020-2021 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, CCTV camera na video production. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0713913176 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.